Tumepata nafasi ya kuzungumza naye na mazungumzo yetu kwenye Jahazi leo yatakuwa ni mafupi tu.
Sawa.
Wasaa huu ambao tunataka kutumia ni pamoja na suala ambalo lichukua nafasi kubwa sana kujadiliwa hapa nchini Tanzania la mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, yani Profesa Musa Assad.
Sawa.
Tuliambiwa kwamba aliitwa na tukamuona amekwenda Dodoma akaenda kujadiliana na kamati ya bunge ya maadili na madaraka ya bunge. Sasa tunataka kujua imefikia wapi. Mheshimiwa Spika, tunakusikiliza.
Karibu kabisa.
Process za bunge za ndani bado zinaendelea, hatujafika mahali pa kuja public.
Ndio. Okay.
Lakini hatua za ndani bado zinaendelea, yani process za ndani ya bunge zile kibunge zaidi.
Sawa.
Tutakapofika mahali pa kulizungumzia hilo mtaona tutaliongelea.
Umezungumzia habari ya process za ndani ya bunge kwamba bado zinaendelea au taratibu za ndani ya bunge bado zinaendelea. Na kusisitiza kwamba itapofika wakati mwafaka utakuja kutuambia. Tunashukuru, tutasubiri mpaka wakati mwafaka utakapofika utuambie. Twende nyuma zaidi kidogo, uchunguzi na mengine ambayo Tundu Lissu tunaambiwa kwamba uchunguzi wake bado haujasomwa mpaka hivi sasa hivi bungeni. Nini ambacho kinaendelea? Tumesikia kwamba akisema uchunguzi umefanywa na kamati maalum na iliundwa, lakini ripoti bado haijawasilishwa bungeni. Na wewe ulimsikia hayo akiyasema, kwa sababu nasema umekuwa ukimfuatilia kwa karibu, Mheshimiwa Spika.
Tangu lini kila jambo la kwenye kamati huwa linapelekwa bungeni? Mambo mengine huwa ni tunalazimika kushauri serikali ndani kwa ndani na kadhalika. Sio kila jambo lazima kupeleka bungeni na kujadili kwa hadhara, na hasa mambo ya ulinzi na usalama. Lakini ukweli ni kwamba taarifa ilitolewa bungeni ya kuhusu ulinzi wa wabunge na usalama wa wabunge kwa ujumla. Hatukujadili swala la Tundu Lissu kama Tundu Lissu, tulijadili swala la usalama wa wabunge wawapo bungeni na hata wanapokuwa majimboni mwao.
Okay.
Taarifa hiyo ya kamati ilitolewa na ilijadiliwa. Sasa mwenzetu kwa sababu alikuwa kitandani, alikuwa bado kidogo yuko nje ya nchi, anaweza asiyaelewe haya mambo yalivyoenda. Yaani kila jambo linaenda kwenye kamati inayohusikana na jambo lenyewe, na hiyo kamati ilipewa nafasi na ikawasilisha taarifa zake.
Okay. Hakika Mheshimiwa Spika analieleza wazi kwamba sio kila jambo ambalo linakwenda katika kamati ya bunge linajadiliwa hadharani. Utaratibu wa kibunge lazima ufuate. Ile wanachofanya wao, wanajadili suala la usalama wa bunge kwa wabunge wote mmoja mmoja, kila mmoja na bunge lenyewe kwa ujumla.
Sawa.
Sasa basi turudi katika lingine, Mheshimiwa Spika. Juzi ulisikia kwamba alikuwa akijadili swala la malipo ya mshahara wa mbunge. Nazungumzia habari ya Tundu Lissu, na pia alizungumza juu ya habari ya wanasheria kwamba walisema hawawezi kufanya hivyo mpaka mbunge avuliwe nyadhifa zake, kwamba unapozungumza kwamba masuala ya malipo yake, mshahara wake huwezi kuukataa au kaufuta au kausimamisha. Taratibu zikoje? Kwa sababu ulisema utaliangalia mara ya pili kwamba amekuwa ameenda huko bila ya ruhusa.
Swala sio taratibu za kibunge tu, taratibu za mahali popote pale kwa kazi. Kama wewe umeajiriwa Cloud, mwajiri wako hakuoni ulipo, haelewi uko wapi, unafanya nini, huchukui juhudi yoyote ya kumwandikia au kumfahamisha, huwasiliani naye, wewe unapuyanga mtaani tu, ni mbabe wa huko.
Ndio.
Sasa hivi anaendelea kukulipa kwa sababu wewe unaitwa mbunge au kwa sababu gani? Wabunge wanatibiwa hospitali za serikali na zile ambazo zimekubaliwa na shirika letu la bima NHIF, na sisi tuna kadi za bima sawasawa na mwalimu aliyoko kule Kongwa, na kama tunatibiwa nje ya nchi, basi hospitali ya Muhimbili wanaotoa referral ndio watakaoeleza kwamba wewe upelekwe nchi gani, hospitali gani. Inapofikia kwa Tundu Lissu anaonekana yeye ni Mungu mtu tofauti. Kwa nini? Taratibu zinajulikana kwa watu wote, kwa nini yawe tofauti? Sasa kwa nini huyu anakuwa speciali? Unanielewa?
Ndio.
Zilikuwa ndege mbili, ya serikali ilikuweko kumpeleka Muhimbili, na walioomba wao kwa kutaka kwao wampeleke kwenye hospitali binafsi Nairobi. Hivi wewe hapo Cloud, kama una matibabu ya serikali unatakiwa utibiwe kwenye hospitali ya Muhimbili, labda matibabu ambayo yana unafuu fulani. Wewe na familia yako mka opt kupeleka hospitali fulani Nairobi. Hiyo option mmefanya nyinyi wenyewe. Cloud haifiki wala serikali haihusiki. Mnapoenda kule unaanza kudai kwamba Cloud ikutibie huko. Unatoka hapo Cloud inasikia kwamba wewe uko Jerumani kwenye hospitali fulani, alafu unalaumu Cloud kwa nini haitibii huko Jerumani niliko. Huo ni utaratibu. Hata mimi spika naugua mara kwa mara wakati mwingine, lakini naenda hospitali India wanakopeleka Watanzania wengine ambaye yuko kiutaratibu, na unakuta chumba hiki yuko Mtanzania mwingine hivyo, kwa sababu ndio utaratibu.
Mmoja wanasheria alizungumza kwamba kuna swala la kukaidi au kutoliheshimu bunge.
Mm. Mm.
Hayo atakuja kutuambia spika wakati mwingine. Mheshimiwa Spika, pia umetuambia kwamba kuna hospitali ambazo zinatoa matibabu kwa wabunge ikiwemo ya India, ila Lissu alichagua hospitali kwa matakwa yake. Sasa bunge linamtibu vipi?
Mm.
Katika taratibu za bunge zikoje? Lakini pia Spika Ndugai amesema kwamba kwa nini daktari wa Lissu basi alimruhusu Lissu kurudi nyumbani alafu anamtaka akaenda zake Marekani? Spika, unajua haya ni maswali ambayo yanaulizwa ulizwa, wewe umeyauliza, huku wanauliza mtaani, watu waendelee kujiuliza na wengine wakishabikia tu. Tunakusikiliza.
Sioni maelezo anayosema daktari wake akimruhusu, yaani huyo daktari ambaye anamwambia kurudi Tanzania sijui yani ni vipi, ila kwenda Marekani ni sawasawa, ambapo masaa ya kwenda Marekani ni mara mbili zaidi kwenye ndege kuliko masaa ya kutoka hapo Ubelgiji kuja Tanzania. Kidogo tunamshangaa daktari wa aina hiyo. Kwa hiyo nyumbani ni nyumbani tu, hata uzunguke, iko siku utakwenda kurudi nyumbani.
Utarudi.
Kwa hiyo na sisi tunamkaribisha nyumbani, yeye mwenyewe atapima kwamba wakati bado, wakati lakini kurudi nyumbani siku zote ni wajibu. Kwa hiyo sisi tunamkaribisha nyumbani.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai akizungumza masuala ya kibunge katika jahazi siku hii ya leo.
Ndio. Umeona?
Tutakaporudi hapo baadaye tuache haya masuala ambayo yako serious sana leo Jumanne.
Tucheke kidogo.
Twende katika yale usiulize baada ya Simba bado, wakati tutazungumza baadaye. Tutakuja kuzungumza habari.
Punda.